Karibu Balozi, welcome to our parliamentary updates at Radio Yetu with John Ojimbi, Monday, date 9th March 2026. Parliamentary updates. Katika bunge kuu la Kenya, in our National Assembly, mambo yenye yanajiri, yenye inapewa vipaumbele kwanza ni kwamba wabunge walipitisha ile inaitwa 5 trillion National Infrastructure Fund Bill. National Infrastructure Fund Bill ilikuwa approved na parliament this week yenye tunatoka, alafu ina kazi yake ni mingi tu, nitakupea baadaye, lakini ina hii fund, this fund is meant to support projects like roads, rail, energy and housing. So itakuwa inaguzia masuala ya kujenga miundo misingi mikubwa kama barabara, kama reli, kama kawi na kama mambo ya nyumba, na pia inalenga kupunguza Kenya kudepend on public debt by attracting investment. So kwa sababu tunakuwa tukitegemea wafadhili kutoka mataifa za ughaibuni watufund kwa hizi major infrastructure, hii fund itakuwa inasimamia hiyo. So hii bill wakati huu inangoja chenye tunaita tu presidential assent to become law. Wakenya wanaiongea sana hii law, Wakenya wanaiongea sana. Na ndiposa mimi katika kauli ya 89.2 FM, hustle yetu, nimesema ya kwamba tuwapee kila Monday tutakuwa na parliamentary updates ya National Assembly na pia ya Senate. So tukiendelea ni kwamba the purpose of the bill is to establish National Infrastructure Fund, inaitwa NIF, to provide long-term financing for strategic infrastructure projects. Na malengo yake vile nilivyokuguzia hapo mbele ni kuaccelerate development of roads, railways, ports, energy and irrigation. Masuala ya kujenga barabara zetu ziwe swafi, mambo ya railway zetu ziwe sawa, mambo ya ports, yani maji kule Bahari Hindi, Lake Naivasha, Lake Victoria, na zile lakes yenye Mwenyezi Mungu bado atatupea kama Kenya, hizo ports ziwe sawa. Na ports pia tuna include viwanja vya ndege, na pia mambo ya kawi, energy kwa jumla, na mambo ya unyunyuziaji maji ama large scale irrigation schemes. Hiyo ndio lengo yake moja. Lengo la pili ni kureduce dependence on public debts and taxes to fund infrastructure, kwa sababu tunakuwa tukitegemea mataifa ya ughaibuni, the developed nations, to fund our infrastructure. The aim of this fund, called National Infrastructure Fund, yenye target yake ni 5 trillion, itakuwa inapunguza kutegemea wafadhili kutufund mambo ya miundo misingi yetu, na pia ita attract chenye tunaita private investment and institutional capital. Hiyo ndio malengo ya National Infrastructure Fund. Hii fund itakuwa inafanya kazi kivipi? The fund will work, or it will operate as a corporate investment entity, and that means there's a parastatal itabuniwa hapa kulingana na vile nafikiria, kuna fund, kuna nini, kuna parastatal itabuniwa hapa, we wait and see, kuhakikisha kwamba hii mambo imeenda sawa sawa, eh? But tukiendelea ni kwamba the fund will work to raise money from what? Government contributions, yani pesa kutoka kwa serikali, serikali kuu na serikali ndogo ndogo. Pia itatoa pesa kwa private investors, pia itatoa pesa kwa pension funds and financial institutions. Kwa mfano, hii Rironi Nakuru Mau Summit Road iko funded jointly Na majorly NSSF. Hiyo ndio inakuja hapa tena, pension funds. NSSF is a pension fund na ina fund nini? Ina fund nini? The Rironi Nakuru Mau Summit Road, na pia itakuwa inatafuta pesa kutoka kwa loans na grants kutoka kwa wafadhili kubwa na ndogo. Hii fund inakuwa expected to mobilize 5 trillion to infrastructure investment. Governance infrastructure ya hii fund, the fund will be run by board of directors. Board of directors ita include chairperson, yani bwana ama bi mwenyekiti, the treasury cabinet secretary, yani in this context kama Mbadi wakati huu, yani minister wa fedha or a representative yake, na independent directors watakuwa part of the board, na a chief executive officer, yani CEO mwenye atakuwa head of the secretariat. Umejua kuna secretariat yenye itakuwa inafanya the day to day operations of the National Infrastructure Fund. This structure is intended to allow professional management and investment decision making. So hiyo itakuwa governance structure ya fund. Cha umuhimu, balozi, ni kueleze pia kutakuwa na projects gani itakuwa funded, eh? Itakuwa na projects kama hizi, eh? Highway expansion, highway expansion. Katika highway expansion tutakuwa na highway expansion. Hiyo ni one of the areas yenye itakuwa ina fund pale, highway expansion and road constructions, mibarabara kubwa kubwa, railways kubwa kubwa, ports kubwa kubwa na mambo kama hayo. Standard gauge railway extension, hii fund itakuwa inafanya hiyo kazi. Ports and airports modernization, kurembeshwa kwa viwanja vya ndege zetu na ports zetu kama Bahari Hindi, Lamu Port, Mombasa Port, Kisumu Port, Jomo Kenyatta International Airport, Eldoret Airport, Moi International Airport, Kisumu International Airport na zile ports zote yenye taifa la Kenya bado inapanga kujenga. Energy generation and transmission, mambo ya kawi, mambo ya kawi na kuzalisha kawi ili tufanye nini? Tufund mambo zetu ya power projects katika Jamhuri ya Kenya, na pia mambo ya unyunyizaji maji, yani irrigation and large agricultural projects. So hii fund itaguza mahali tano: highway expansion and road construction, standard gauge railway, yani SGR extension to other parts of the nation, Kisumu, Malaba, Eldoret, ports and airports modernization, na mambo ya energy generation and transmission, sampuli ya GDC na mambo kama hayo, irrigation and large scale agriculture. Why the government proposed this fund? Kwa nini serikali ilipigia upato fund kama huu? Kwa sababu ita attract private capital funds, itakuwa inatoka locally hapa. Kumbe tuko na uwezo according to the fikra ya government. Kenya has high public debt burden, kwa sababu tuko na deni nyingi sana kutoka mataifa ya ughaibuni, and the government wants alternative ways to fund development. So the funds ina aim at attracting private capital katika sectors za Kenya hapa within our borders, promote public private partnership, yani ile tunaitaga PPP, kwa njia swafi sana, alafu speed up infrastructure development without increasing debt. Hii ni one of the things yenye bunge ilipitisha. Sasa naongojea tu sahihi ya rais. Hii ilipiga sana vichwa vya habari wiki hii yenye tunamaliza, na bado ina inform our updates ya parliament this week. So hiyo ni mambo ya National Assembly updates this week. Nyingine yenye imehit vichwa vya habari katika bunge letu kuu ni mambo ya debate on public participation bill. Hii mambo ya kuhusisha wananchi katika maswala ya uundaji na execution ama implementation ya various laws. Parliament is also considering the Public Participation Bill 2025, yenye ita establish Clear rules, ilianza lakini ikakwamakwama, ndio hii imeamushwa. Ita establish clear rules on how citizens are involved in government decision making, eh? So mambo hii ya Public Participation Bill 2025 iko na mambo kadhaa wa kadhaa. The Public Participation Bill 2025 aims to create clear legal framework, clear legal framework on vile wananchi wanahusishwa katika mipango na maamuzi ya serikali. Hii inaguza mambo ya sheria, mambo ya bajeti, mambo ya miradi, na hii inaangalia serikali kuu na county ama counties zetu. Aim ama purpose ya hii bill inaitwa the Public Participation Bill to ensure citizens are consulted before government decisions are made, kwa sababu unakuta ya kwamba most public participations are not organic, zimepangwa. So watu wanaenda huko wanainua tu mikono, wanafanya, yani wanapitisha vitu yenye walishafanya debrief. Kuna watu tu, watu 15, 20 walifanyiwa debrief na the department concerned na the committee concerned before ikuje the real public. So ndio the concerned wanasema ya kwamba ita citizens wawe consultant kwa mambo mingi sana, na ita standardize hii Public Participation Bill, ita standardize how public participation is conducted across institutions. Na ya mwisho, kwa nini hii bill ya public participation itafanya hii process iwe ya wazi na uhusishe kila mtu na iwe accountable, eh? Hii ina respond to many court cases where laws were invalidated because the public was not properly consulted. Ukiangalia katika mahakama zetu, maamuzi ya majudges imetupilia mbali maamuzi mingi sana ya executive, national executive, counties, kwa sababu wananchi hawajahusishwa. Creation of the Registrar of Public Participation. Kuna pendekezo kuwe kuwa na msajili ya public participation, yani kwa kimombo the Registrar of Public Participation. The bill proposes creating an office of the Registrar of Public Participation, na atakuwa na jukumu gani, balozi, msikilizaji, mtazamaji wangu? Ata approve public participation plans, ataweka rekodi of public participation reports, hizi kumbukumbu zote, na atafanya kitu inaitwa monitoring whether government institutions follow the law, kwa sababu imepatikana kwa wingi government institution do not follow the law when they are doing public participation, na ita issue certificates confirming participation was properly done before hiyo project ianze kazi. Sheria za public participation, government bodies lazima wafuate procedures fulani fulani. Kama gani, balozi? Ita notify public before holding public participation forums, tofauti na vile inafanywa sasa. Kwa sababu sasa itakuwa na secretariat, ita provide relevant information and documents in accessible formats. Kutakuwa na format ya kufuatwa, si eti kila county na format yake, kila ministry na format yake. Hapana, eti kama tunataka kutoa Gachagua, hiyo wabunge wana fall to the ground very fast. Kama tunataka kufanya nini tena yenye wabunge wamekuwa mobilized very fast, mambo kama hizo. Ita allow wananchi reasonable time to submit views. Mara nyingi wananchi views zao haichukuliwi. Wachana na Wanjiku nini, wachana, hapana sumbua sumbua watu na wananchi, wacha wakae hapo, tutawabulldoze. Ita ensure inclusion of women, youth, persons with disabilities, minorities and marginalized groups. Na balozi, katika kipindi chetu cha Hustle Yetu kila Friday tutakuwa tunaguza sana mambo inaguza wamama, vijana, people living with disabilities, minorities and marginalized groups. 3 good hours of the marginalized groups, siku ya Friday, yani Jumaa, katika Hustle Yetu na John Ojimbi. Responsibilities ya hizi taasisi itakuwa ipi? Parliament Through Clerk of the National Assembly and the Senate. Different offices will oversee the participation in their sectors. For example, Parliament through clerk. Umejua clerk ndio administrator wa bunge, so atakuwa hakikisha kwamba bunge na Senate wameparticipate vilivyo by not bypassing any steps. Mahakama zetu wataingia hapa through Chief Registrar ya Judiciary, government ministries and agencies through accounting officers or CEO. Penalties itakuwa kali sana for violating the law. Officials who deliberately skip or manipulate public participation should face fines of up to half a million Kenya shillings. Balozi, hizo ni updates ya National Assembly. Tunachukua break, tukirudi nitarudi na updates ya bunge ya Senate. Don't go far, keep it 89.2 FM.
Christe Iesu lumen cordium, laudabo te. Christe Iesu lumen cordium, laudabo te. The Lord is my light and my help, whom shall I fear? The Lord is the stronghold of my life, before whom shall I shrink? Though an army encamp against me, my heart would not fear. Though war break out against me, even then would I trust. There is one thing I ask of the Lord, for this I long, to live in the house of the Lord all the days of my life, to savor the sweetness of the Lord, to behold God's temple. For God makes me safe in the tent, in the day of evil. God hides me in the shelter of the tent, on a rock I am secure. Glory to you, source of all being, eternal Word and life-giving Spirit, both now and for ages unending.